Ndugu ndo kabisa, dada zangu hawana hata muda wa kunipigia simu. Niliwaambia jamani, mimi kuna changamoto, mume wangu yuko ndani tangia mwaka jana mwezi wa 3, tunalishwa na jamii. Nyie mpo mnashindwa kunitumia hata debele moja la mahindi jamani. Tutakutumia, ngoja tujipange. Ndio ikawa hivyo mazima Mpaka leo.
Mpaka leo hii.
Sasa na mimi nikasema Mungu, sasa kama ndugu wamekaa mbali na mimi, nimewaeleza changamoto ninayopitia, hawana hata simu tu kupiga kwamba tumpe faraja ya mdomoni, hamna. Nikasema sitapiga simu tena kwa ndugu yoyote
kuomba msaada.
Kuomba msaada. Nikamwambia Mungu, uliyelileta hili wewe ndo utalimaliza, utainua watu wengine wa kunisaidia. Nikamwambia Mungu sipige simu, na kweli nikaa nimekata simu mpaka leo sijawahi kuwapigia simu, na wao hawajawahi piga simu kuuliza kwamba unaendeleaje huko mume wako. Basi
Mtazamaji wa DTV, hapa naongea na mama wa familia baada ya kutoka kuongea na baba wa familia hapa, naye niliwaambia na tatizo la kutokusikia vizuri kwa sababu tu ya msongo wa mawazo ya mume wake. Mume wake alikuwa anaumwa, changamoto, anahangaika mtaani, anatafuta pesa, pesa hakuna, maisha magumu, akawa anazidi kuchanganyikiwa. Hakuwa na mtu ambaye anaweza kumfariji kwa jambo lolote lile, ikazidi yeye aendelee kuchanganyikiwa na kuchanganyikiwa zaidi, ikampotezea kabisa hata nuru ile ya kuona, akawa haoni kabisa, akawa hasikii kabisa. Lakini sasa hivi Mungu anasaidia, vitu linarecover taratibu taratibu, lakini kwenye kuongea hapa au kunisikia ni shida. Kwa hiyo hapa nitakuwa natumia mimi lugha ndefu au tunaangaliana usoni kwa ajili tu ya kuangalia maneno yangu, kipi ambacho mimi naongea, mradi tu aweze kutuelezea hapa. Na lengo la kumuhoji hapa ni kujua changamoto ambazo anazipitia, ilikuwaje mpaka akashikwa na tatizo hili, ilikuwaje haya maisha ambayo yamewatokea hivi sasa hivi. Kuendelea nami kupitia hapa pa DTV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa pa DTV. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Sada Richard.
Una miaka mingapi?
Na miaka 34.
Una watoto wangapi?
Na watoto watano.
Mume mmoja.
Mume mmoja.
Hongera.
Asante.
Ehe, hebu nihadisie. Wewe ni mzaliwa wapi? Wewe ni mzaliwa wapi?
Mzaliwa wa Tabora.
Tabora sehemu gani?
Wilaya ya Nzega.
Nzega. Kijijini kule.
Kijiji cha Mwamala.
Mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Ni mtoto wa tatu.
Mtoto wa tatu.
Sababu tumezaliwa watatu.
Watatu tu.
Mimi ndo nilikuwa wa mwisho, baba akawa amefariki.
Baba yako tu amefariki?
Kafariki mimi nikiwa mdogo, ndo wa mwisho.
Wa mwisho. Ngoja muona kabisa.
Yaani na dada zangu wawili.
Dada zako wawili. Haya bwana, hapa Dar es Salaam umefikaje fikaje?
Hapa Dar es Salaam nimefika kutokana na changamoto ambazo zilitukuta kule Singida. Tulikuwa tunaishi Singida na mwenzangu. Tulikuwa na ofisi yetu. Watu wakaiba duka. Wakati huo nimefanyia operation ya watoto wangu mapacha, hao wameenda shule, Jackson na Elizabeth. Wakiwa na wiki 2 tukawa tumeibiwa ofisi. Sasa maisha yakawa magumu. Baba akatoroka mchana saa 6 akaondoka na ndala tu. Hey, tunakaa tunasubiri mtu, mbona haji?
Baba watoto.
Baba watoto sasa. Kwa sababu alikutwa na mawazo naye akawa amechanganyikiwa, akawa anashinda chumbani amelala analia tu. Akaondoka mchana mchana. Hiyo safari kali ya kuelekea huku Dar es Salaam. Usiku saa 3 ndo akapiga simu, mimi niko Dar es Salaam. Nikasema sasa umefikaje Dar es Salaam? Watoto sisi kunaishije na watoto wadogo? Akaniambia mke wangu niache tu kwanza, nikitulia tutaongea vizuri. Basi mimi nikaa napambana na wale watoto kuwalea. Kuna kakake mkubwa na kuna mdogo wake, lakini sikuona ushirikiano wowote wala msaada wowote.
Nikawa nahangaika mimi na watoto wangu. Sema nilichomshukuru Mungu mimi kuishi na watu vizuri, huwezi ukalala njaa wala Mungu hawezi akakuacha. Nikaa naishi vizuri na watu. Mimi nikiwa na shida waka sifichi. Nikiguswa kumweleza mtu namueleza. Najua kabisa huyu nikimueleza changamoto hii anaweza kanisaidia. Basi kulikuwa na mbaba mmoja alikuwa anaitwa Mangi. Nikaenda siku nikamweleza, Mangi, usinione hapa na watoto, nina changamoto moja mbili tatu, tumeibiwa ofisi, mwenzangu kakimbia. Kwa hiyo napata shida, hata chakula nakosa, nalala njaa. Shemeji wapo lakini hawana hata msaada. Basi Mangi akaniambia, ukikosa chakula wewe unakuja, tunaandika deni. Mwisho wa siku baba Mungu akimjalia huko, akikutumia hela unanilipa, unakuja unalipa. Basi nimeishi kama miaka miwili, kwa sababu aliondoka wakiwa na miezi miwili. Nimewalea watoto wale peke yangu miaka miwili.
Baba haonekani.
Baba haonekani.
Hata kupiga simu.
Sasa alikuwa anapiga simu vizuri sana, kwa sababu alipofika huku alifikia kwa ndugu yake yuko hapa mtaani, anaitwa Baba Jaki, aliyempokea akawa anamfundisha kazi ya uchomeleaji. Sasa akawa anachomelea, akawa fundi mzuri. Ikafika wakati sana akajitegemea, akawa na mtaji wake. Sasa ikafika muda akasema, sasa mama, nataka nje nikuchukue uje tuanze maisha huku, kwa sababu unakaa mbali na familia sio vizuri. Nikamwambia sawa. 2016 ndo tukawa tumepata kibali cha kuja huku Dar. Tumekaa 2016 hiyo, tumeingia 2017. Mwanangu huyu pacha huyu Jackson aka amevunjika mguu kwenye pacha.
Kisa nini?
Alikuwa amebembea kwenye mti. Tukapata tena matatizo hayo, tukaenda Muhimbili tukalazwa wiki mbili. Tumemuuguza mtoto yule kapona. Hatujakaa sawa mwaka huo huo 2016 akaingia kuumwa TB huyo.
Mume wako.
Tukaenda kwa masista pale Tegeta akapimwa. Tulienda wote na watoto kwa sababu wakawa wanahofia inawezekana mmeathirika, tuje tuwapime wote na watoto, na watoto nao watumie dawa ili wasipate maambukizi ya TB. Basi tukawa tumeenda wote tukapimwa, tukaonekana sisi tuko salama, lakini mwenzetu ndo akawa na TB. Watoto nao wakaanzishiwa dozi, wakameza dozi nusu, ila mimi hawakunipa. Basi nimehangaika naye miezi 6, ni ya maumivu. Fikiria ukiamka asubuhi hapa mjini inahitajika pesa, kula kwa shida ikawa. Nikamwambia Mungu nipe tu moyo wa uvumilivu, kwa sababu wanasema matatizo hayaendi kwenye mti, yanakuja kwa binadamu. Basi hata kwa hili nipe tu moyo wa uvumilivu, nisiwaze baya lolote. Basi nimemuuguza mume wangu miezi 6. Tulikuwa tumepanga, mwenye nyumba akasema uguza tu kwanza mama Kitundu, maana alishazoea kuniita mama Kitundu, huyu anaitwa Kitundu. Akasema muuguze mmeo, akikaa sawa mtanilipaga kodi. Nikamwambia Mungu akubariki baba. Alipopata nguvu akaanza kazi, kapambana, Mungu akamsaidia akawa amepata afya, akawa anafanya kazi zake, tunapata riziki. Tumekaa 2016 hiyo, 2017, 18, 2022 tena akaanza kuumwa. Alianza mwezi wa 12, kwa sababu mimi na 2021 mamangu alikuja huko akiwa anaumwa, alikuwa na uvimbe. Sasa tukawa tumempeleka Mwananyamala, wakamfanyia operation. Sasa kumbe ule uvimbe hawakutuambia, kumbe ilikuwa ni kansa. Sasa mamangu amefanyia operation akawa amekaa sawa kidogo, akarudi mkoa.
2021 hiyo mwezi wa 10 alirudi mkoa. Wakati huo mimi sasa mwezi wa 10 huo nina ujauzito wa katoto. Sasa tumekaa mwezi wa 10, wa 12, mwezi wa pili nikafanyia operesheni. Napigiwa simu kule mkoani, mama yako huko amezidiwa. Nikasema mimi sasa hivi siwezi kusafiri. Bado nina kidonda cha moto. Nisubiri hata nitoe hata nyuzi. Nikishatoa nyuzi angalau kunawezekana kukaa kwenye gari. Basi nikawa nimekaa miezi mitatu. Mwezi wa pili nifanyia operesheni, wa tatu mwishoni nikasafiri kwenda kumuona mama. Kufika kumkuta mama hali sio, hali ni mbaya. Nimekaa kama siku 5, hajui kama mimi mwanae nimekuja. Nikapoteza fahamu. Basi nikamwambia Mungu nakushukuru tu kwa haya yote ninayoyapitia. Sijui ni nini unachotengeneza kwangu. Basi nimekaa mwezi mmoja. Mwezi wa 4 nikarudi da. Nimekaa mwezi wa 4, wa 5, 6, 7, wa 8 nikapigiwa simu mama huku amefariki. Ikabidi nipande tena gari niende mkoa 2021 hiyo kwenda kumzika mama. Nimerudi mwezi wa 9. Tumekaa wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Mwenzangu sasa tena kaanza kuumwa.
Huyo.
Huyu sasa akienda kazini akirudi ana dawa. Namuuliza, Baba Peter, kwani hizi dawa za nini? Za maumivu. Sasa kumbe wakati mwingine anazidiwa huko, anakimbizwa hospitali. Akirudi nyumbani na dawa zake haniambii. Anasema tu za kutuliza maumivu. Saa ingine anakuta ile hali, kwa sababu ilikuwa inamkuta ile hali anakosa hewa. Wanasema labda ni nini? Sukari hiyo, ni sukari hiyo inamsumbua. Sasa anakutwa saa ingine kwenye gari, watu wanamkimbiza hospitali. Akirudi nyumbani na dawa. Baba, nini dawa hizi? Kichwa kinauma sana. Za maumivu. Alikuwa ananificha kuniambia. Kwa sababu mimi nilikuwa sijakaa sawa, ile mawazo ya mama kufiwa. Sasa anasema ugonjwa haufichi, haufichiki. Sasa imeenda mwezi wa 12, hali inaendelea kuwa tu mbaya. Yaani hawezi akala chakula bila kumeza panado. Mpaka ameza panado. Anajivuta hivyo hivyo kazini. Sasa nikikaa watoto watakula nini? Anajivuta hivyo hivyo kazini, mwanaume anajikaza. Nyumbani yuko hoi. Mpaka ameze panado ndo ale. Imeenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, nakumbuka hiyo tarehe ilikuwa 22. Hizo dawa aliandikiwa huko hospitali ya wapi huko Bunju. Hasa alivyozimaliza zile dawa, hali ndio ikawa mbaya zaidi. Akazidiwa usiku, ilikuwa saa 5, hewa ikawa hamna kabisa. Nikamtoa sebuleni, akasema nikuwashie feni, nikawasha feni, hakuna. Nikasema sasa mama Peter hapa usiku ni nani atakayenisaidia? Ni nani nimpigie simu? Nikachukua simu. Kipindi hicho masikio yanasikia vizuri tu. Nikachukua simu nikamtafuta mzee wa kanisa. Kwanza nilianza na mchungaji. Mchungaji napiga simu inaita tu, inaita. Nikachukua namba ya mama mchungaji na yenyewe inaita tu. Nikasema ngoja kwanza nikae. Nikakaa kwenye kochi. Nikasema Mungu, wewe unajua. Napiga hii simu ya mwisho. Nikachukua simu nikampigia mzee wa kanisa, naye inaita tu simu. Nikasema sasa hapa ni shetani ni nini? Nikasema Mungu, napiga simu ya mwisho. Nikanyanyua simu nikampigia mke wake mzee wa kanisa, akawa amepokea. Nikamwambia dada, kaka uko naye hapo? Akasema ndio, mimi nina changamoto huku mwenzangu hali sio, yaani hata kuongea hawezi, naomba nahitaji msaada. Basi mzee wa kanisa yule akawasha gari lake usiku huo huo akaja. Kuna dawa zake zile za Za pumu zile akaja nazo, akahisi labda ni pumu, akampulizia, ndo kabisa ikaanza moja. Basi ile baba akamchukua usiku huo huo, akasema wewe kaa, mimi naenda naye hospitali. Akaenda naye Masana. Fika pale Masana wakamwambia, kaka, hii hospitali ni ya hela, watawalia hela tu hapa, mpelekeni hospitali nyingine. Akasema sawa. Sasa yule mzee wa kanisa akawa amempeleka Lugalo usiku huo. Fika Lugalo akampokea, akatoa maelezo kwamba alimwaga TB mara ya kwanza, yamkini TB bado haijafanyaje, haijaisha, na hewa anakosa. Basi wakampiga x-ray. Majibu madokta walishindwa kuyafanyia ufumbuzi, wakasema hatuelewi, sijui ni kansa ya mapafu, yani hatuelewi kaka, nenda kwanza nyumbani, kesho urudi.
Hapo hali yake kidogo ilikuwa nzuri kidogo.
Sasa wakawa wamemchanganya tena mgonjwa, kurudi nyumbani saa 11 ile. Mzee wa kanisa akasema turudi tena kesho, sababu majibu hawajatoa ufumbuzi, yamewachanganya. Basi kesho tena saa 12 akadamka kapeleka, akasema kaka, hatujapata ufumbuzi, labda tukuandikie tu dawa. Sasa wakawa wamemwandikia hizo dawa akatumia, lakini matokeo hamna, ndo hadi kaa inazidi kuwa mbaya. Akasema sasa mimi hapa naumwa, hebu tuende kwa masista, kwa nilikoanzia kwa kutibiwa mwanzo, yawezekana watapata nini ufumbuzi. Basi tukaenda kwa masista tukawaelezea kwamba mwenzangu anaumwa changamoto aina hii, anakosa hewa, akikata hewa hata masaa 4 5, unamsikilizia tu, naomba Mungu, Mungu msaidie huyu mtu mponye. Wakasema sasa tutakuwa upige x-ray, sisi x-ray kubwa hapa hatuna, tukupeleke Dibinisia kwa kadi yetu, watakufanyia bei rahisi, kwa sababu kule x-ray 35. Kwa hiyo tuenda kule akapiga kwa 25,000, ndo akavumbua kwamba mapafu yamejaa vumbi, ndio maana inafika wakati unashindwa kupumua. Basi karudisha majibu kwa masista, wakasema sasa waanze dozi na ya TB, yamkini ya TB yenyewe bado haijaisha. Wakamwanzishia dozi ya mapafu, wakamwanzishia dozi ya TB. Kaanza kutumia mwezi wa 3, anatumia TB, anatumia ya mapafu.
Na siku zote hizo wewe ndo unahangaika na kwa naye na hela ulikuwa unatoa wapi za kumsaidia?
Mimi Hela kaka, nilikuwa nahangaika mimi, nimepita yani mtu akija akinishauri nenda sehemu fulani, kuna mshua fulani pale ukienda atakusaidia. Mimi niko tayari, nanyanyuka naenda, yani nimeenda kila sehemu, napambana ili nipate mwenzangu naye anyanyuke. Basi hasa alivyoandikiwa dawa, hela hatuna, tunatoa wapi? Kaambia baba, acha tupambane. Mimi nikaanza kupiga simu. Unajua Mungu naye, ukiwa na Mungu anakuongoza mwenyewe kwamba ni nani utakayempigia simu anaweza kukusaidia. Basi mimi nikawa namwambia tu Mungu niongoze, ni wapi nitapata msaada.
Pata msaada.
Sasa nikawa napigia marafiki, ndugu. Nasema ndugu si wa kuzaliwa naye, majirani wanajitokeza. Basi ikawa imepatikana hela ya dawa. Nikaenda pale duka la Tanki Bovu, kuna famasi kubwa pale, tukawa tumeandikiwa hizo dozi. Nafika pale na waonyesha madokta, wakasema kwani mgonjwa wako anaumwa nini? Nikamwambia jamani, mapafu yamejaa vumbi. Sasa mbona hii dawa iliandika hatuelewi? Nikasema jamani, wote wameshindwa kusoma. Akasema tumeshindwa dada.
Nikamwambia basi nipeni karatasi niondoke. Nikachukua karatasi nikaondoka nyumbani. Sijakaa. Nikasema naenda kwa dokta, kuna pharmacy hapa tu nyuma hapa, nje hapa. Nikasema sikai mpaka nipate uvumbuzi.
Kwa hiyo dawa.
Nikaja na ile karatasi nikamwonyesha dokta. Nikamwambia kaka, nimechoka. Nini dada? Nimechoka. Hebu nisaidie kwanza kulisoma hili faili. Akalisoma. Akasema kweli hii dawa dada ipo, lakini inapatikana kwenye mahospitali makubwa. Sasa cha kukusaidia, nipe siku 2 nitakusaidia, hiyo dawa itapatikana kwa ajili ya mapafu. Akasema wewe na moyo wa uvumilivu, nipe siku 2 tu nitakupigia simu. Nikamwachia namba ya simu. Kweli nimekaa siku ya kwanza, ya pili usiku saa 4 kama amepiga simu, dada njoo chukue dawa. Nikamwambia gharama shilingi ngapi? Akasema 13,500. Basi nikakimbia usiku huo, nikaja nikapewa ile dawa. Ipo tu kwenye chupa ya kutumia siku 3 tu. Kweli alivyoanza kutumia ile dawa ikawa imemletea unafuu, ile hali ya kukata hewa ikawa imepotea kabisa. Tukasema ikiwa hivi sasa taendelea vizuri. Dawa sasa kabaki na dawa za TB ambazo amezimaliza mwezi wa 9 tarehe 14. Tukasema sasa dawa za TB zikiisha utapata nguvu, kwa sababu kula yenyewe ilikuwa ni changamoto.
Utapata nguvu ndio.
Anatumia dawa kali, kula yenyewe anaweza kaa usiku, asubuhi anapita tu, hamna chakula. Kwa sababu nilikuwa nafika wakati mimi napambana, natafuta siku hiyo, naye shetani anafunga kila njia. Akasema sasa Mungu unajua mwenyewe huyu mtu utamponya, wewe mponye tu hivyo hivyo, kwa sababu chakula ni shida. Akawa amemaliza ile dozi ya TB, tukasema utakaa sawa, sababu dawa zilikuwa na nguvu. Tumemaliza dozi ya TB, yani ndo ikaanza tena moja, vidonda vilikotokea, maumivu ya kifua kinawaka moto, kichwa kinawaka moto, yani mwili wote ni magonjwa. Kwenye ubavu na kulikuwa kunawaka moto. Kwa hiyo miezi 10 amelala ubavu mmoja huo huo bila kugeuka. Nikamwambia Mungu, wewe unamjua tangia kuzaliwa kwake, unamjua haya yote anayoyapitia, unamjua. Nikamwambia Mungu, kama utamponya huyo baba mponye, na kama alikukosea msamehe. Sasa nikasema Mapita, nafanya nini mimi? Kwa sababu nikiangalia msaada ambao nilikuwa nawategemea watu watanisaidia, wamekaa mbali na mimi. Ndugu ndo kabisa, dada zangu hawana hata muda wa kunipigia simu. Niliwaambia jamani, mimi kuna changamoto, mume wangu yuko ndani tangia mwaka jana mwezi wa 3, tunalishwa na jamii, nyie mpo mnashindwa kunitumia hata debele moja la mahindi jamani. Tutakutumia, ngoja tujipange. Ndio ikawa hivyo mazima Mpaka leo.
Mpaka leo hii.
Sasa na mimi nikasema Mungu, sasa kama ndugu wamekaa mbali na mimi, nimewaeleza changamoto ninayopitia, hawana hata simu tu kupiga kwamba tumpe faraja ya mdomoni, hamna. Nikasema sitapiga simu tena kwa ndugu yoyote
kuomba msaada.
Kuomba msaada. Nikamwambia Mungu, uliyelileta ili wewe ndo utalimaliza, utainua watu wengine wa kunisaidia. Nikamwambia Mungu sipige simu. Na kweli nikaa nimekata simu mpaka leo sijawahi kuwapigia simu, na wao hawajawahi piga simu kuuliza kwamba unaendeleaje huko mume wako. Basi tumekaa mwezi wa Amemaliza mwezi wa 9 dozi, wa 10, wa 11, wa 12. Nakumbuka ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 3 ndo anafunga mwaka akiwa ndani. Ile hali ya kukosa hewa ikamemrudia. Ikarudi kwa kasi. Mimi nilikuwa nimetoka nimeenda kwa jirani hapo. Nashangaa na kuja kuitwa, Mama Peter njoo, naitwa na Baba Peter. Nikasema kuna nini tena? Kufika. Hali sio. Basi majirani wakawa wamejitokeza. Tukamkimbiza pale Goba. Kufika pale Goba hospitali wakamchoma tu sindano za kutuliza. Tukarudi nyumbani. Merudi nyumbani, ile hali kama imefanyaje? Imepotea. Lakini mwili sasa ukawa hauna kazi, hamna nguvu. Nikasema sasa hapa nafanya nini? Nipate wapi hela mimi ya kwenda hospitali? Kawapigia tena masista kule Tegeta. Ambia jamani, mgonjwa wangu huku ile hali tena imerudi. Wakasema mlete. Tukaenda tena Tegeta. Ndio wakatuelekeza labda muende Tandika kuna hospitali ya Wakorea. Yawezekana waweza wakapata labda jibu.
Ili mradi iweze kusaidiwa.
Nikaambia sasa hatuna hela. Wakasema mkipata hata 80,000 ya kianzio wanaweza wakawapokea. Nikasema jamani, hii 80 tu yenyewe naitoa wapi? Tukarudi nyumbani. Kuna ndugu yangu huku mtaani anaitwa Mama Latifa, ni Msukuma. Amekuwa akinisaidia mambo mengi sana na yeye. Nikawa nimemweleza. Akasema ili tatizo, kwa nini usiende mtaani kuomba jamani? Oh, beba daftari, omba kila nyumba. Nikamwambia Matifa, na masikio yangu haya hasikii vizuri, nitakuwa na changamoto, hata nipate mwenzangu. Akaniambia basi nitakusaidia, kesho tuingie mtaani, usione aibu. Nikamwambia mimi hata sioni aibu, ya atakaye nichukulia hivyo nichukulie tu, sababu matatizo sijayaita mimi. Basi palipokucha tukaondoka na yule mama, tukaingia mtaani, hodi nyumba kwa nyumba, watu wakajitokeza. Nakumbuka siku hiyo tulikusanya 30,000 tukaiweka. Akasema na kesho tena tutoke. Tukatoka tena kesho yake, Mungu akatujalia tukapata 40,000. Kwa hiyo tukawa tumepata hiyo 70,000 ya kuanzia.
70 ya kuanzia.
Tukawa tumeenda kule Tandika. Fika kule Tandika tukapokelewa hapo na walinzi. Wakatuuliza shida nini, tukaeleza kwamba mume wangu ndo anaumwa changamoto ya mapafu. Wakasema una shilingi ngapi? Nikamwambia nina 70. Akasema basi sawa, unaruhusiwa kuingia. Basi tukaingia. Tukafika kwenye chumba cha X-ray, wakawa wamempiga X-ray kuanzia moyo hadi tumbo. Wakasema moyo umevimba na sehemu ya ini imevimba, kwa hiyo nitakuwa uanze dozi. Sasa kipimo cha mwili mzima ni 40,000, na sisi nauli ya kutoka huku mpaka huko tulikuwa tumetumia 10,000. Haya, bado hajala mgonjwa, tukajikuta tumebaki sijui na 15,000.
Ile hela yote ambayo mmeomba mtaani.
Sasa tukaambia sasa tumeishiwa hela hapa, tuna 15,000 tu inatutosha nini sasa? Wakasema ngoja tuanzishe tu hiyo hiyo inatosha, ili mkienda Mungu atawajalia mtapata hela, mtakuja mwanze tena dozi. Wakawa wametuandikia hiyo dawa, akatupa, katumia ile dawa kamaliza, hela hamna,
Na alivyotumia kuna unafuu wote ulionekana?
Hakuna.
Hakuna unafuu.
Hakuna unafuu.
Haya sawa, mna shida. Yuko kwingine kote alinielezea yeye. Tunakuja maisha ambayo mnaishi humu ndani. Ni maisha ya namna gani haswa?
Kwa Kwa kweli maisha tunayoyaishi ni magumu. Kwanza kabisa, changamoto ya kwanza, chakula. Chakula imekuwa ni changamoto kwa sababu baba ndo kichwa cha nyumba, kwa tunamtegemea, ndo yuko ndani. Sasa mimi nilikuwa na genge, lile genge nikajikuta limeisha kwa sababu dawa nini, mahitaji ni mengi, mtaji kidogo. Nikajikuta lile genge limeisha kwa sababu hela ilikuwa inapitiliza tu, inapitiliza tu, haikai. Sasa imefika wakati nimeishiwa kabisa, nikawa mtu wa kukaa tu. Nimebeba beseni la mboga mboga, nimeuza, hela haikai. Nikasema sasa hapa si niingie tu kwenye makopo. Kipindi hicho makopo kilo 500. Nikasema mimi najitoa, watu watakavyoniona hivyo hivyo, mimi napambania watoto wangu wasilale njaa. Nikawa nimeingia kuokota makopo. Kiokota makopo naenda kuuza, napata 6,000, napata 7,000, tunapata kula. Wanangu nao waki makopo wanaenda kuokota makopo,
Watoto wako.
watoto wangu.
Kipindi ambacho watoto wako wanaenda kuokota makopo, wewe ulikuwa unajisikiaje hasa kwenye moyo wako? Wakati watoto wako wanaenda kuokota makopo, wewe ulikuwa unajisikiaje hasa kwenye moyo wako?
Kwa kweli ni maumivu kaka, ni makali. Watoto wangu wamekuwa wakiokota makopo, nikawa najisikia maumivu. Baba ndo alikuwa nikimtegemea. Saa ingine wananiambia mama, tukienda kuokota makopo watu wengine wanatucheka, kwani mnaokopa makopo? Mmekuwa okota makopo. Wengine wanatufukuza kwa hasira. Niambia wanangu, yote mnayapitia, ipo siku yataisha. Waelezeni tu ukweli kwamba sisi kwamba hatupendi kuokota makopo, lakini tuna changamoto hii na hii, baba yetu yuko ndani, kama kinaweza akawaelewa basi. Lakini mimi nilikuwa naumia nikifikiria mimi nilikuwa sio mtu wa kwanza kuokota makopo. Kuna kitu kilikuwa kinaniumiza kwamba mimi nimekuwa mtu wa kusaidiwa kwa sababu mwenzangu anaumwa. Haya maisha mimi mpaka lini Mungu? Wanangu wamekuwa wakota makopo. Saa ingine hata shule wanaenda na njaa, wanarudi nyumbani hamna chakula. Lakini pamoja na hayo, nimewapewa watoto ambao wasikivu. Yupo huyu anayesoma la sita anaitwa Shedrack. Ni mtoto mdogo lakini ana ufahamu mkubwa. Niambia mama, acha tu tuokote makopo, tutadharauliwa leo, lakini kesho tutaheshimiwa. Akaniambia mama, usikate tamaa, umepewa mtihani. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema baba yuko ndani anaumwa. Mimi inaniumiza sana kumuona babangu akiwa kitandani amelala, wakati tulikuwa tunakula chakula tunachotaka baba anatuletea, kile tunachotaka baba anatuletea. Leo yuko kitandani, ninaumia, lakini ipo siku Mungu atakusaidia. Akasema unaweza ukaenda posta kununua gari au ukaenda dukani kununua nguo, ukasema hii nguo haitafuliwa au gari ili halitaenda gereji, gari itaenda service, itafanywa service, itarudi jikuwa jipya. Nguo nayo utaifua, itatakata, itang'ara. Nikamwambia mwanangu, unamaanisha nini? Akasema namaanisha na baba yuko kitandani anafuliwa. Vumilia mama, usiwaze. Watu sasa hivi wanaweza kukuona kama mjinga kwa sababu hawajui unayoyapitia, ila Mungu hatakuacha. Nikasema hapa ninaongea na mtoto au ni Mungu mwenyewe? Akasema mama, usiwaze, sisi wenyewe shuleni tunapewa mitihani. Sasa mtihani ili ushinde ni lazima uumize kichwa, ni lazima umuombe Mungu.
Akasema muombe Mungu sana. Akaniambia kuna watu wangapi wamepita sasa hivi. Kuna kaka mmoja hapo mtaani alikufa ghafla tu. Akasema unamuona yule kaka kaumwa nini? Nikamwambia hapana, amekufa hayupo. Akaniambia baba na muda gani? Sitangia mwaka jana yuko kitandani, kwa nini hajafa? Sasa hili linapita hapo, anapitishwa tu. Nikamwambia mwanangu, basi Mungu akubariki. Amekuwa ni mtoto akinipa faraja. Lakini pia namshukuru Mungu hata kwenye jamii wanasema ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya unavuna mabaya. Jamii imekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Watu wengi sana wamejitokeza kunisaidia, nikianza kuwataja siwezi hata kumaliza. Yaani Mungu analeta watu kutoka mbali. Sasa siku hiyo tumerudi Tandika, akawa ametumia zile dawa zikaisha. Sasa nikasema Mapita natoa wapi tena hela? Naingia tena mtaani, nikabeba tena daftari mwenyewe peke yangu, nikaenda mtaani.
Hapo ulikopo usikii vizuri.
Nikasema naenda hivyo hivyo kwa sababu mwenzangu naye alikuwa ananisindikiza akawa anaumwa. Nikasema mimi naenda hivyo hivyo na masikio yangu, Mungu atasaidia. Nikaenda mara ya kwanza nikapata 20,000 nikaweka. Nikaenda tena mara ya pili nikapata 11. Nikasema sasa baba Peter, naona sijui ndio mwisho huu, maana sielewi hela niliyoleta ndio hii. Nikaambia mimi siendi tena mtaani. Kama Mungu ataamua wewe uende hospitali utaenda. Na anajua watu wake atakao watumia. Basi nikaambia hii sasa kesho uende nayo kwa sababu haitoshi watu wawili kwenda, ili ukapewe dawa angalau.
Aende mwenyewe.
Akasema mimi naweza kwenda au nitaenda na Shedi. Basi akawa ameenda na mwanae Shedi, nasoma la sita. Wakaenda wakapewa zile dawa. Ametumia zimeisha. Hakuna maendeleo. Hali ndio inazidi, kifua kuwaka moto, tumbo. Yaani mtu yani amerudi tena kitandani. Nikasema Mungu, kweli kama mtihani huu. Lakini sijui wewe unajua.
Na hapa mmefikaje fikaje hapa?
Hapa tulipo sasa hivi.
Mmefikaje fikaje?
Ni historia ndefu kaka. Kwa sababu pale tulikuwa tumepanga chumba na sebule. Mwenye nyumba ametuvumilia mwaka mzima
bila kumlipa,
bila kutulipa kodi. Akasema shemeji, muuguze kwanza mwenzio, hadi ikikaa sawa mtakuwa mnanipa kidogo kidogo. Au mtu akipatikana wa kuwalipia hata mwezi mmoja mmoja, niko tayari kupokea. Sasa nikawa nimemweleza mwenzangu, nikamwambia shemeji, tupe muda, tutakuja kuchukua jibu, tutakupigia simu. Tumeongea na baba Shedi, sasa tunafanyaje? Akanisa mimi nikawa nimemwambia kwa tumpigie mchungaji simu kule tunakosali, tuje tumueleze, kwa sababu yeye ni baba yetu wa kiroho, anaweza akatusaidia hata mawazo tu. Tukawa tumemuita, tukamwelezea baba, tumekuita, mwenye nyumba kaja, anadai kwamba kwa sababu ametuvumilia muda mrefu, mwaka mzima, sio kitu kidogo. Anaomba ombi lake kama kutapatikana mtu wa kulipa kodi hata mwezi mmoja mmoja, yuko tayari kupokea, na kama la, atusafirishe mkoani. Mchungaji akawa amesema sasa kanisa haliwezi kukusaidia kwa sababu hawakujui kanisani, unakuja kwa matukio, ukiumwa ndo nakuja.
Mbili, na kanisa sasa hivi limegawanyika, kwa hiyo wengi ni wageni hawakujui. Kwa hiyo sasa hata kulitangazia kanisa naona kazi, labda nikaongee na viongozi, wakikubali tutakuletea jibu. Aya, akaa ameenda, tunakaa kusubiri jibu, jibu litakuja, hamna jibu, kimya. Tangia siku hiyo mchungaji tukampa tiketi, hatupigii simu, haulizi mnaendeleaje. Nikamwambia Baba Peter, haya yote mshukuru tu Mungu, yawezekana Mungu anatengeneza njia nyingine. Basi tukaa tumekaa, mwenye nyumba akaja tena mara ya pili. Sasa jamani, vipi?
Kuna kimya.
Kimya. Tukawa tumemweleza, tulimuita mchungaji tukamweleza, akasema hawezi kutusaidia kwa sababu mume wangu hawamjui kanisani, labda akaongea na viongozi, wakikubali ataleta jibu. Kwa hiyo kimya mpaka leo. Sasa mwenye nyumba akasema niwasafirishe mwende mkoa. Nikamwambia shemeji, mnavyotuona hapa sisi, mimi huyu ni baba na yeye ananiita mama, kwa sababu kule mkoani hatuna pa kufikia, nikiangalia sioni. Mimi wazazi wote nimefikia chini, mwenzangu naye hana wazazi, ana mama naye ni mgonjwa, yuko mjini hapo Singida. Sasa tunaenda kufikia wapi? Na tumetoka siku nyingi, huu mwaka wa 9 sasa unaenda. Naenda kuwaweka wapi hao watoto? Yule baba akaondoka. Kaka, mwezi wa 6 sasa mwaka huu hakutaka tena kuja kutusumbua sisi. Taarifa akaenda moja kwa moja kwa mjumbe. Akasema, mjumbe, nina ujumbe wako. Ninaomba chumba changu tarehe 15. Sitaki maelezo.
Wale wapi?
Sasa mjumbe akawa amekuja. Mama Peter, mwenye nyumba katuma salamu. Ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 6. Katuma salamu, anataka chumba tarehe 15. Hataki maelezo wala maswali. Nikasema haya. Wakati huo mwenzangu alikuwa kwenye maombi, nikamwambia akiamka Baba Peter nitamfikishia ujumbe. Sawa, kaondoka. Sasa mimi akili ikawaka moto kaka, nikasema nasikiaga wanatimuliwa, Mama Peter amekufika. Nikatoka kaka, nikasema sasa Mungu niongoze, ni wapi niende sasa hivi nimpate mtu atakaye nisaidia. Nikamwambia Bashedi, tunaenda wapi sasa hivi? Mwenzangu anasema ananiuliza tena mimi
Mimi ambaye mgonjwa sielewi chochote.
Nikamwambia mwachie Mungu. Nikasema sawa, tunamwachia Mungu, lakini lazima sisi tufanyaje? Tupambane. Akasema mwenzangu, utapambana mpaka lini? Umetafuta saiti umeshinda. Kila ninakoenda nimetafuta saiti, kila ninakoenda hamna. Nikasema sasa mimi siongei tena na huyu sababu ni mgonjwa, naenda mwenyewe tu. Nikatoka ndani. Kuna mama moja anaitwa Mama P, hapo hapo mtaani kwa tunakaa. Nikasema nikienda kwa Mama P, yule mtu wa Mungu hawezi kukosa la kuniambia. Nikaenda, bahati nzuri nikamkuta, nikamweleza Mama P, nini mbona unalia? Nikasema ndugu yangu, najikuta machozi tu yananitoka, nashindwa hata kuvumilia. Mwenye nyumba katuma ujumbe kwa mjumbe, kasema tarehe 15 nataka chumba, na leo tuko tarehe 13, bado siku mbili tu. Ni wapi tunaenda? Hatujui pa kwenda. Wanangu wanasoma, na waweka wapi? Yule mama naye likamuumiza. Akasema ngoja, kuna saiti Kigamboni Kwa tupige simu tuulize kama ipo. Akapiga simu akaambiwa ipo, lakini iko mbali porini, mtapataje msaada kule? Akasema sasa Mama Peter, nenda kwanza nyumbani, mimi ngoja nipambane, tumombe Mungu anaweza akafanya hapa hapa. Nikamwambia Mama P, Mungu atafanya kweli leo leo? Akasema usiwaze, nenda nyumbani kapumzike. Nikarudi nyumbani kaka, siku hiyo tarehe 13 hiyo mekaa hata chakula kipandi, tumelala, tumeamka tarehe 14 hiyo nikaanza kufungasha vitu, nafungasha vitu. Ambia sasa Baba Peter, unafungasha sasa, umeshapata pa kukaa? Nikasema tufungashe tu, Mungu anajua yeye mwenyewe atatupeleka wapi. Tutang'ang'ania mpaka lini hapa? Mwenyewe anataka chumba chake, wewe unataka tutolee wa kutupiwa? Tusimkwaze mtu. Hata hivyo katuvumilia sana. Basi tumekusanya kila kitu. Mwanangu huyu sasa mkubwa, nakumbuka alikuwa anatumia dozi ya malaria. Kaniambia mama, sasa unakusanya tunaenda wapi? Nikamwambia mwachie Mungu mwanangu, yeye anajua anatupeleka wapi. Basi tukawa tumekaa hiyo tarehe 14 ikazama saa 1 tumekaa nje hapo tunaulizana, sasa tunaenda wapi jamani? Ambia jamaa, Baba Peter akasema kwani watu wanaokutoka na mafuriko wanaendaka wapi? Nikamwambia wana wengine wanawekewa makambi, wengine wanakaa mashuleni. Akasema sasa na sisi Mungu lipo kambi letu. Nikamwambia Baba Peter, unarahisisha tu, angalia ni maumivu. Akasema usiumize kichwa, usiumize akili yako, mwachie Mungu. Basi sasa tumekaa pale muda kidogo, yule mama anakuja, Mama Peter, vipi, umefikia wapi? Kaambia ndugu yangu, hatuna jibu hapa, tumekaa kama wasafiri lakini hatujui gari inatupeleka wapi. Basi akasema tumepata saiti. Kaambia unasemaje? Na tumepata pa kukaa, japo ni banda la kuku, ila mkilifagia mle mnakaa na watoto wako, kwa sababu tumewaza na wenzangu hawa tukupangie chumba. Chumba kimoja kikutoshi, watoto wengi, itakuwa ni shida tu. Kwa hiyo tukawa tumempigia mwenye nyumba huyo, akasema waambie tu wakafagie wakae. Kwa hiyo twende mkapaone kama patapafaa mkae. Nikamwambia mimi hata kama ni banda kiasi gani, mimi nitaingia hivyo hivyo na wanangu, ili mradi tu nipate kutuliza mawazo. Basi tukaongozana hiyo saa 1 tukaja mpaka hapa. Huyo mama wifi yake huyo walishirikiana na wifi yake. Huyo mama ndo akabidhiwa huu mji. Akawa amempigia yule mwenye nyumba, akasema hamna shida, waambie tu wafagie. Nimekuja kutusaidia wamama kufagia hapa. Hapa kulikuwa na mavi ya kuku wamejaa kwenye madirisha. Wakachukua maji mafagio, mwingine anasugua madirisha, mwingine anasugua chini. Tukawa tumemaliza tarehe 15 sasa hiyo. Tukawa tumempigia mwenye nyumba, akamwambia baba, tumeshapata pa kukaa. Hiyo tarehe 14 sasa. Tukamwambia tuvumilie tu tarehe 14 usiku wa leo tu, kesho tunaenda kufanya usafi, tarehe 15 ndo tutaondoka. Akasema hamna shida. Kwa hiyo watu nilivyowaeleza wakabeba mzigo, maumivu. Akasema haiwezekani watu hao tuwasaidie, sababu nilifika mwisho mimi, masikio haya hayasikii kabisa, kuona sioni, hata mtu akisimama pale simjui eti mpaka nimsogelee kabisa. Jamani, kumbe fulani huyu.
Kwa sababu ya mawazo.
Mawazo. Masikio yalikuwa yanaunguruma kama ndege.
Lakini pamoja na hayo yote namshukuru Mungu, sasa hivi masikio naanza kudaka moja moja. Ule mungurumo umeshaisha, umebaki tu mshtuko. Yaani kama mtu anakushtua moyo unashtuka, na yenyewe anashtuka hivyo.
Ndio aliyobakia sasa hivi. I see.
Lakini namshukuru Mungu sasa hivi naweza hata kusoma Biblia. Nilikuwa siwezi kusoma.
Kwa sababu ulikuwa uoni.
Kwa sababu nilikuwa sioni.
Haya, na hizi changamoto zote ambazo umezipitia hapa nyumbani zimekufundisha nini hasa kwenye maisha yako?
Kwanza kabisa, cha kwanza, ishi vizuri na watu. Cha pili, unapopata shida we mvumilivu. Ukiishi vizuri na watu, Mungu hakuachi. Wale watu watakubeba. Mungu ataleta watu. Maana Biblia inasema atainua mataifa na mataifa. Kwa hiyo kupitia hii changamoto nimejifunza vitu vingi sana. Cha kwanza, kuishi vizuri na jamii. Hata unapopata na shida, jamii ile itakubeba. Kwa sababu ukikaa vizuri na watu, ndio wao kesho watakuwa msaada kwako. Ukikaa vibaya na watu, na wenyewe siku ya shida watakaa mbali na wewe. Hata Mungu mwenyewe atakaa mbali na wewe. Lakini pamoja na hayo, ambia Mungu, nipe tu moyo wa uvumilivu. Maana kuna watu wengi wanapitia changamoto kama hizi, wanakimbia, unamkimbia mgonjwa. Kaambia sasa mimi Mungu, hiyo roho sitaki ya kukimbia. Haijalishi maumivu napita maumivu gani, haijalishi tunalala na njaa, haijalishi mkini watu wanatusema vibaya. Mimi hayo yote siangalii. Ninachoangalia mimi Mungu, uachilie uponyaji tu kwenye hii familia. Kwa hiyo nimejifunza mengi sana kwenye hili tatizo. Kwanza, unapopatwa na shida, mtazame Mungu, muombe Mungu sana. Sababu maombi ndio yanafungua kila kitu.
Okay, sawa. Ombi lako nini hasa kwa watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Kwa kweli, ombi langu la kwanza kabisa, ninaomba matibabu mwenzangu, kwa sababu hali bado inamchanganya, mwili bado hujakaa kwenye laini yake. Apate kutibiwa, afanyiwe vipimo zaidi, wafumbue shida ni nini. La pili, hatuna hata makazi. La tatu, sina biashara, nimekaa. Tunakula kwa shida. Saa ingine inatulazimu tule mlo mara moja mpaka kesho tena. Wanaporudi wale wa saa 12, kwa sababu wale wa lani wanachelewa kurudi, wanarudi saa 12. Sasa mkisha kula ile jioni tena tena mpaka kesho tena jioni. Sasa inatuletea ugumu. Ombi la tatu, chakula tunapata kwa shida sana. Mgonjwa mwenyewe anakula kwa shida. Wakati mwingine tunakunywa uji tu, analala, inakuwa ni shida. Watoto sasa hivi wameenda shule, wakirudi wale waende kwenye makopo
Okay.
wakaokote tupate hela ya kula. Sasa tulivyohamia hapa, nikamwambia Mungu, nipe mtaji nifungue hata genge. Nikaa nimeongea na huyu mama, nikamwambia Mama Rafia, ninaomba mwenye nyumba niruhusu hapa nifanye biashara, sababu ni barabarani, nakaa hivi naumia. Akasema hamna shida, nitaongea naye. Akawa ameongea naye, akasema haina shida, waambie tu wakate pale kwa sababu kuna fence. Tukakata ili pate njia ya kuingia wateja. Akasema fanya biashara. Basi sasa nikawa nimemwomba Mungu nipe msingi hata 70,000 tu nianze kuuza nyanya, kwa sababu nilikuwa nauza genge la. Mungu akawa amenifanikisha, nikawa nimepata mtaji. Nikafuata nyanya Mabibo. Kipindi hicho tenga alikuwa linauzwa 28, Mpaka 32 nyanya nzuri. Nimezunguka, nimezunguka. Sasa nikaanza kuumwa tena na mimi. Nimeanza tumbo, kaanza kuniuma. Miguu inawaka moto. Tapika tapika. Kichwa kiwa kinauma sio kawaida. Nikaenda kwa dokta. Akanipima malaria. Akasema hauna malaria, yawezekana ni msongo tu wa mawazo au una UTI. Akaniandikia dawa za UTI. Nimetumia, nimemaliza. Nikawa nimekaa kidogo sawa. Kichwa kikaanza kunisumbua, kichwa silali. Nimehangaika nacho wiki 2. Sasa hii naenda wiki ya 3 niko ndani. Mshipa kwa umevimba. Sasa mishipa ndio ikawa inasimama, inapiga kama radi. Siwezi kugeuka wala kufanyaje. Ikabidi niende tena kwa dokta. Lakini pamoja nao yote namshukuru Mungu. Dokta yule amekuwa ni msaada na yeye. Tukienda anatupa tu dawa. Hamna shida, katumieni dawa ni mpone. Kwa hiyo tukaenda tena, akatuandikia dawa. Akasema hii inatibu mishipa. Sasa inawezekana mishipa inatanuka ya mawazo. Nikatumia ile dozi ikaisha, haijanisaidia. Maumivu ndio yanazidi. Nikamwambia Baba Peter twende tena, tukaenda. Akatubadilishia dozi. Majuzi ile ndio nikawa nimemeza. Sasa ile ikashusha kwa haraka sana maumivu. Sababu kwa siwezi hata kugeuka. Basi ile dawa naona inanisaidia mpaka sasa. Namshukuru Mungu.
Hivi hali yako kidogo nzuri.
Naendelea vizuri kabisa.
Na namba zenu mmezikalili kichwani?
Namba za simu ninazo kichwani.
Hebu zitaje hapa watu wakiguswa na kitu chochote waweze kumichangia.
07 68 58 28 43.
Ukitumiwa pesa jina linatoka nani? Ukitumiwa pesa jina linatoka nani?
Nani?
Ukitumiwa pesa jina linatokea nani?
Linatokea Pili Mohamed.
Pili Mohamed. Haya, mtazamaji wa DTV, nimeongea na dada hapa kwa muda mrefu sana, nadhani nimemsikia hapa, nimeongea naye hapa. Ni kizuri, wote wanajua kujielezea. Hapa leo sikutumia maneno mengi sana. Ukimpa tu mic mwenyewe anaongea A to Z. Anavyoelezea ana changamoto nyingi sana. Ukiangalia sauti yake anavyoelezea ni kama mtu ambaye hasikii vizuri. Kwa maana unaona anaelezea kiukubwa zaidi sauti yake. Kwa hiyo ina maana kwa sababu ana matatizo ya kutokusikia ndio maana sauti yake iko hivyo. Lakini kikubwa haswa changamoto ambazo ameeleza, cha matatizo ambayo ameyapitia, kikubwa tuweze kuwasaidia. Tukimsaidia udada kumpa mtaji, inaonyesha anaweza akamsaidia mume wake. Hakumtupa ndani ya miaka yote, alimuomba Mungu akamwambia Mungu, naomba unipe moyo wa uvumilivu, moyo wa kuendelea kuishi na mume wangu, nisije nikamtupa hata siku moja, kumwacha peke yake kwa sababu tu ya maradhi. Wametoka mbali na mume wake, lakini hakuamua kumwacha kabisa, akaamua aende naye, angaike naye. Amepitia changamoto nyingi sana kama mwanamke. Nadhani mlivyosikia story yake hapa, ni anatia huzuni na huzuni zaidi. Lakini kikubwa haswa ni kuweza tu kumsaidia udada, mradi tu aweze kupata kipato cha aina yoyote kwa ajili ya kuweza kumsaidia mume wake na kwa ajili tu yeye ya kuendeleza maisha yake. Anaokota makopo, watoto wake wanaokota makopo, anasema barabarani, watoto wake wanasoma, lakini ndio hivyo anapambana ili tu maisha yao yaweze kwenda. Nakusihi mtazamaji, namba zao za simu ziko hapo chini. Endelea kuwachangia na endelea kuwasupport kwa yale yote ambayo unahisi wewe kwako ni sahihi. Unaweza kumpigia tu simu kumpa ushauri, kumtia faraja. Pia unaweza kumpigia simu kumchangia kwa kitu chochote ambacho unaweza kumchangia kupitia hapa hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka, behind the camera niko na Adamu Hussein. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa hapa DTV. Until the next time.